Katika maonyesho haya tumekuja na fursa za aina mbalimbali, sio kwa wana Mbeya tu, lakini kwa Watanzania wote, hata wote ambao mnanitazama. Kwa huku Mbeya tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha, haswa kwenye masuala ya mikopo. Tumekuwa tukisikia mara nyingi kunakuwa kuna mikopo umiza au tunasema nyonya damu. Kwa hiyo sisi tumekuja mahali hapa kuwapa fursa ambazo zitawatoa kwenye maeneo hayo. Lakini vile vile kufundisha, mtauliza maswali gani ambayo yatakuwa ni sahihi ili kujua unaingia katika kampuni au taasisi gani ya fedha yenye kukupa mikopo, usije ukajikuta umeingiza kwenye mikopo ambayo ni mikopo umiza. Mfuko wa Self una mikopo aina mbalimbali, mikopo karibia 8 ambayo inagusa kila Mtanzania. Kuna mikopo kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya watumishi wa umma, hata ambao wanafanya kazi ya kukopesha kama SACCOS, AMCOS, microfinance aina mbalimbali. Tuna mikopo kwa ajili hiyo, lakini kwa ajili ya kuboresha makazi pia kuna mikopo aina hiyo. Lakini mwaka huu siku chache zijazo tutakuwa na mkopo mpya kabisa kwa ajili ya ule mwananchi ambaye unakuta hana dhamana kabisa. Sitaweza kusema yote, lakini naomba mfuatilie kwenye page zetu za social media, mtaona na tutakuja rasmi kutangaza utakuwa na riba kiasi gani, itakuwa ni nafuu sana na itatoa watu aina mbalimbali, mamalishe, bodaboda, walioko masokoni, wakae macho mkao wa kula. Tunakuja na kitu kizuri sana kwa ajili yenu. Na mwisho kabisa niwakaribishe kutembelea banda letu hapa Mbeya, lakini mnaweza pia kututembelea katika matawi yetu ambayo yako mikoa 12 Tanzania. Tunao mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, Tanga, Mbeya, Dodoma. Tuna mkoa wa Mwanza, wa Zanzibar, wa Morogoro, wa Kahama, Mtwara, Geita na Iringa. Unaweza kututembelea na kutupigia simu kupitia namba 0764 90 50 92 kwa ajili ya maulizo zaidi na tuweze kukuelekeza kwenye tawi husika. Tuna mikopo aina mbalimbali, lakini kwa huku kwa sababu wengi ni wakulima, tumekuwa tukikopesha wakulima wengi sana. Karibia bilioni 1.5 zimeenda kwa ajili ya wakulima ambao wako maeneo ya huku Mbeya, Songea, Ruvuma na kadhalika. Lakini vile vile tuna mikopo kama tunasema ya wafanyabiashara wengine kwenye kilimo, wako kwenye mnyororo ule wa kilimo. Kwa hiyo wanauza mazao, wananunua mazao, wanafuga, au pia wote tunawakopesha. Kwa hiyo wana fursa nyingi sana kwenye taasisi yetu kwa ajili ya mikopo hiyo.
Tawi letu la Mbeya linatoa huduma katika kanda hii ya nyanda za juu. Tunatoa huduma kwenye mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Na miongoni mwa huduma tunazozitoa, kama mnavyofahamu, SEF ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha. Tunatoa huduma ya mikopo pamoja ya bima. Lakini kwenye upande wa mikopo tunatoa mikopo ya wafanyakazi wa serikali, tunatoa mikopo ya wakulima, tunatoa mikopo pia ya taasisi za fedha, kwa maana zile asasi za fedha kama vile SACCOS au zile microcredit zile, pia zote tunazipa mikopo ili mradi tu ziwe zimesajiliwa na Benki Kuu. Lakini pia tunatoa mikopo ya wazabuni na tunatoa na mikopo ambayo pia nayo ni special, ni mikopo ya makazi. Hii mikopo ya makazi ikoje? Ni ile mikopo ambayo unaweza kuchukua mkopo kwa ajili ya kuendeleza makazi yako. For instance, unayo nyumba, umehamia, lakini unataka ufanye renovation. Kwa hiyo tunaweza tukakupatia mkopo kwa kuangalia vile vyanzo vingine vya mapato ulivyonavyo na tukaweza kukata kupitia hiyo. Lakini pia mkopo ambao pia tunautoa ni mikopo ya wajasiriamali ambayo tunaweza tukasema unaweza tukakupa mkopo kupitia kampuni au mjasiriamali mwenyewe, kwa lugha nyepesi tunaita SME, pia nao tunawapa mikopo pia. Na mwisho niwaeleze kwamba tunatoa mikopo yenye riba nafuu ya watumishi wa umma. Na naweza nikasema kwamba mikopo tunaitoa sisi ya watumishi wa umma, kwa maana watumishi wa serikali, ni mikopo yenye riba nafuu ambayo hauwezi kupata kwenye taasisi yoyote ile ya benki yoyote, even those giant banks. Sisi tuko nafuu zaidi yao.
Katika wiki ya huduma za fedha ambayo kitaifa inafanyikia hapa Mbeya na benki yetu ya maendeleo TIB Ni mmoja ya mshiriki katika wiki hii ya huduma za fedha, ambapo tunatoa elimu ya fedha kama msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Benki yetu ya TIB ni benki inayomilikiwa na serikali kwa 100% na tunatoa huduma zetu katika sekta zote za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na huduma. Katika huduma tunahusika na hoteli na utalii, elimu, lakini pia pamoja na afya, lakini pia tunashughulika na masuala ya sanaa na utamaduni. Pia tunatoa huduma zetu katika sekta ya madini, katika sekta ya mafuta na gesi, tunashughulika pia na sekta ya viwanda, kuna sekta ya miundombinu, lakini pia tunashughulika na kilimo. Na katika kilimo tunahusika na mazao pamoja na ufugaji, ikiwa ni ufugaji wa kuku pamoja na mifugo mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, wadau wote waweze kufika katika banda letu la Benki ya Maendeleo TIB kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali na ushauri wa kifedha.
Kwa kifupi, serikali imetuletea mfuko maalum kwa ajili ya kukopesha katika hiyo sekta ya kilimo, ambapo sekta ya kilimo inajumuisha kilimo, uvuvi na ufugaji. Na katika zao hilo la mfuko wa kilimo kuna taratibu mbalimbali ambazo mteja anatakiwa kuzifuata. Kwanza, anatakiwa awe ni mtu ambaye amerasimisha shughuli zake, na kwa kifupi kurasimisha shughuli zake ni kwamba amejisajili kama kampuni, amejisajili kama kampuni. La sivyo, kama hajajisajili kama kampuni, anaweza kupata mkopo kwa kutumia taasisi za kifedha ambazo ziko sehemu anazoishi. Kwa mfano kama ana SACCOS, vyama vya ushirika au benki za kijamii. Pia maelezo zaidi kuhusu mkopo ni kwamba upande wa riba, serikali imekuwa imeangalia uwezo wa watu wake na riba ni 5% kwa mtu ambaye anakuja kukopa moja kwa moja kama taasisi, nikimaanisha yule ambaye amerasimisha shughuli zake. Lakini kama atapitishia ombi lake kwenye taasisi za kifedha, kwa sababu taasisi za kifedha ndio zinazokuja kukopa kwetu, riba yake inapungua, inakuwa 4% kwa mwaka. Lakini hapo hapo anatakiwa zile taasisi, kwa sababu ndizo zinakopa alafu zimkopeshe, ile riba inatakiwa isizidi 8%. Ni jambo ambalo tunalizingatia sana. Na pia kiasi cha mkopo kinatakiwa kisipungue milioni 50 na kinaweza kwenda mpaka bilioni 2 kutegemeana na zile shughuli za kimaendeleo ambazo mteja anataka kukopa.
CMSA sisi ni wasimamizi na waratibu wa sekta ya masoko ya mitaji na dhamana hapa nchini. Sekta ya soko la mitaji inajumuisha ile kutoa fursa za uwekezaji na fursa za kupata mtaji kwa kampuni, biashara, serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma kuweza kukusanya mtaji kwa umma wa Tanzania na kuwekeza. Kwa hiyo pale wanapokusanya mtaji wanatoa fursa kwa umma sasa kuweza kupata sehemu za kuwekeza fedha zao kwa lengo la kupata faida au kupata riba kulingana na kwamba wamewekeza katika bidhaa gani ambayo zimetumika na zile taasisi zilizopata mtaji na kuwekeza kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sisi tunaratibu kuhakikisha kwamba uwekezaji unafanyika kwa kufuata misingi na taratibu za sheria ya nchi. Katika mfumo huu unatoa fursa kama vile vipande vya uwekezaji wa pamoja. Nadhani watu wengi mmesikia kuna mifuko ya UTT, kuna mfuko wa Faida Fund, kuna mfuko wa Timiza Sasa, kuna mfuko wa Ibuka, ambayo yote hii ni mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inatoa fursa kwa wananchi au wawekezaji wale wenye kipato cha chini, cha kati na cha juu kuweza kukusanya pesa zao ndogo ndogo na kupeleka kwa meneja wa mfuko, na zile fedha zinawekezwa kwa kusimamiwa, na baadaye wale waliowekeza wanapata gawio la faida au vile thamani ya vipande kuongezeka.
Kwenye mfumo wa soko la mitaji pia, unapokuwa kampuni inauza hisa, inakaribisha uwekezaji, inatoa fursa ya kuwekeza katika hisa. Kwa hiyo mwananchi anaponunua hisa anapata fursa ya kupata mazao ya ile kampuni, anaweza kupata gawio la faida ile kampuni inafanya vizuri, au akapata faida ya ongezeko la thamani kulingana na ule uwekezaji kadiri unavyokuwa. Kwa hiyo katika soko letu la mitaji pia tunasimamia soko la bidhaa Tanzania au TMX, ambapo ni mfumo ambao unawezesha bidhaa za kilimo, madini na misitu kuweza kupata bei ya soko ya ushindani ya kimataifa, na hivyo kuwezesha kwamba wananchi wakaweza kuplani kilimo. Hivi karibuni nadhani mnasikia minada ya TMX inaendeshwa sasa hivi, inaendeshwa minada ya korosho. Siku za nyuma kulikuwa na minada ya mbaazi, kulikuwa na minada ya kokoa kule Mbeya, ambapo huku Mbeya ambapo pia faida zilikuwa kubwa. Kwa hiyo ni fursa ambayo inawezesha sasa wakulima wasihangaike tena kutafuta masoko ya bidhaa zao, bali wanapeleka tu kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala na zinapelekwa kwenye minada ya soko la bidhaa. Kwa hiyo wananchi wanahamasishwa sasa kuzalisha kwa wingi ili kupata faida nzuri na kuchangia katika uchumi wa Tanzania. Hapa Mbeya tumekuja na wadau wote wa soko la mitaji, tuna ma stock brokers au wakala wa soko la hisa, tuna hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja, tuna soko la hisa la Dar es Salaam, tuna TMX, soko la bidhaa. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi waje wajifunze, wapate fursa ya kuelewa na pia kupata fursa ya kuwekeza.
Katika masoko ya mitaji tunasaidia kampuni na taasisi kuweza kupata mitaji, lakini na mwananchi mmoja mmoja kuweza kuwekeza katika masoko haya. Sasa katika utaratibu wa uwekezaji huwa mwananchi anaweza kuwekeza kutumia kwa kupitia mawakala wa soko la hisa, vile vile anaweza kuwekeza kupitia benki mbalimbali ambazo zinakuwa zimepewa ruhusa ya kuweza kukusanya mtaji wa kampuni husika. Sasa napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha au kutoa wito kwa wale wawekezaji wetu ambao walifanya uwekezaji wao kupitia benki mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo yao wanayoishi, waweze kukamilisha uwekezaji wao kwa kuja kuhuisha taarifa zao kwa mawakala mbalimbali wa soko la hisa ambao wanapatikana hapa katika viwanja vya maonyesho vya Ruanda Nzoe, ambao tumefika na mawakala wa soko jumla ya mawakala wanne. Umuhimu wa mwekezaji kuwa na wakala wake wa soko ni pamoja na ikifika kipindi anataka kuuza ule uwekezaji wake. Kwa mfano umenunua hisa kwa kupitia benki, sawa, utakuwa umewekeza, lakini ikifika kipindi unataka kuuza ule uwekezaji wako, huwezi kuuza kwa kupitia benki. Ni lazima upitie kwa wakala mmojawapo wa soko la hisa ambaye yeye atakuwa na mfumo ambao unaoana na mfumo wa soko la hisa la Dar es Salaam, na ataweza kuweka oda ya wewe kuuza ule uwekezaji wako na hatimaye utapata faida ambayo ulikuwa umetarajia kuipata. Lakini faida nyingine ya kuwa na wakala ni kuweza kupata update ya nini kinaendelea sokoni kwa wakati, kwa sababu hawa mawakala ni wataalam ambao wamebobea katika masuala haya ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kupata mafunzo maalum kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ambayo yanawawezesha wao kuweza kufanya kazi katika masoko haya. Kwa hiyo ni muhimu kwa wananchi wa Mbeya ambao uliwahi kuwekeza kupitia benki mbalimbali, uliwekeza katika masoko ya mitaji, ni wakati wako sasa kufika viwanjani uonane na mawakala walioko hapa, uweze kuhuisha taarifa zako, uweze kuwa na wakala wako ambaye mtakuwa mna peana, atakuwa anakupatia ushauri mbalimbali kulingana na hali ya soko kwa nyakati tofauti tofauti. Pia hapa viwanjani tuko na soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na kampuni ya CSDR. Kwa hiyo kwa wawekezaji watakaofika hapa ambao walikuwa wana shida tofauti tofauti, ikiwemo labda ukuwahi kupata gawio au unataka kubadilisha baadhi ya taarifa kama akaunti namba yako, ukifika katika banda la soko la hisa la Dar es Salaam katika viwanja hii unaweza ukahuisha taarifa yako na hatimaye zile faida zako zinaweza kukufikia kwa wakati.